Nini maana ya limbwata?
Limbwata ni zaidi ya mapenzi.
Eh?
Ni kitu ambacho kinakoleza mapenzi.
Kwa limbwata muhimu lakini.
Kwa mapenzi limbwata muhimu.
Jamani, hivi wakina dada hawana mapenzi? Mpo wapi wanaume?
Mpenzi wangu Yesu.
Shai kutokea labda umeenda sehemu ya heshima alafu ukajikuta una love bite.
Sijui labda kama waliniona wakanifungia, sijui.
Kila mtu na chaguo lake. Kwangu mimi kama mimi sipendi.
Hatutaki kuwekewa love bite.
Habari, naitwa Fina, naangalia sherehe yako ya Cheni TV.
Kwa jina naitwa Violet, naangalia sherehe yako ya Cheni TV.
Bwana, leo ni sherehe yako katika usiku mzuri kabisa wa Chichi leo katika ukumbi wa Radaliot hapa Mbezi Mwisho, ambako leo tunafanya coverage ya sherehe ya kwake, send off ya kwake Chichi katika usiku huu mzuri. Sherehe yako bwana, tunakupa matukio yote mwanzo, kati na mwisho. Make sure una subscribe, lakini pia na ruhusu notification kuweza kupata kila mpya ambayo tunakuwa tunakuwekea. Nyuma ya kamera ni Hamisi Machora ambaye kila siku anaweza kufanya ni shine kama hivi, lakini pia unaweza kumfuata kupitia akaunti yake ya Instagram kama Hamisi Machora. Make sure pia unafuatilia kupitia Cheni TV, Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia MC Dr. Cheni, Facebook, Instagram na Twitter, na namba zake pia zinaonekana hapo ambako unaweza kupita kama hivyo, unaweza kumtafuta pia MC Dr. Cheni, alafu akaweza kufanya shughuli yako aweze kutimia mambo matatu tu: kula, kufurahi na kucheza.
Mimi Msukuma.
Msukuma. Wasukuma hivyo wana tabia gani?
Wapole, wacheshi, wakarimu.
Hizi kwani ni tabia za Wasukuma? Mbona kama nimepigwa? Wewe hujanipiga? Hivi unajua nini maana ya limbwata?
Limbwata. Limbwata ni zaidi ya mapenzi.
Eh?
Limbwata ni zaidi ya mapenzi.
Kumbe limbwata eh?
Ni kitu ambacho kinakoleza mapenzi.
We, limbwata kumbe inakoleza mapenzi. Mimi ni kwa sijui hilo mwenzako.
Yeah, ndio hivyo.
Mara yako ya mwisho kupigwa love bite ni lini? Hey! Niambie.
Sikumbuki.
Eh?
Sikumbuki.
Hujawahi kupigwa?
Nimewahi.
Umewahi? Hivi ulishawahi kupigwa love bite hapo ukaenda nayo sehemu ya heshima? Labda kuna watu hapo wakaiona.
Hapana.
Haijawahi. Kabisa. Bwana, nimezunguka nikakutana na wanaume wenyewe, gentleman hapa. Habari yako?
Safi safi kaka.
Bwana, huko wadada wanaongelea kuhusiana na limbwata, wanasema lenyewe limbwata likoje. Hivi kwa wanaume sisi tunataka tujue limbwata wewe unalijuaje mwanangu?
Kwa kawaida anavyojua kuhusu limbwata, niseme kama mtu ambaye unakuwa na affairs naye ikawa in deep, hasa kitendo cha kile kuwa in deep akakutumia kitu kama yani kuku catch up, yani kuto ku make you unstable, yani kuweka stable kwake yeye. Mimi najua hicho ndo limbwata.
Kwa hiyo sometimes unaweza ikatumika labda mtu akupendi lakini anataka tu wewe umnyenyekee.
Of course, lakini kwa mara nyingi sana inakuwaga kwa mtu anayekupenda na kutumia limbwata ili uzidi kustick naye. Hao ambao hawakupendi kutumia ile ni kama kukomoa tu.
Kwa hiyo limbwata muhimu lakini.
Kwa mapenzi limbwata muhimu.
Bwana, kumbe mapenzi limbwata muhimu bwana. Najua leo. Serious?
Serious.
Wewe ukitaka kuomba pesa kwa mpenzi wako unatumia njia gani ile ya kupatia? Unasema yani ukitumia hizi ya toboi.
Njia tu za kawaida, kwa sababu mpenzi wangu mimi ni muelewa. Nikimwambia tu babe na shida na yani na tatizo fulani, kwa hiyo nahitaji kiasi fulani cha pesa unisupport. Kwa hiyo kama yuko vizuri ananisupport, kama yuko vizuri tunatafuta namna ya kuweza kutatua hilo tatizo.
Unapenda sana wewe?
Yes, sana tu.
Bwana wewe. Basi neno moja kwa mpenzi wako, kunaangalia kule, sema nakupenda.
Nakupenda.
Jina lake.
Siwezi kumtaja.
Hivi ilishawahi kukutokea labda umeenda sehemu ya heshima alafu ukajikuta una love bite?
No, sijawahi kwenda sehemu ya heshima. Sijui labda kama waliniona wakanifungia, sijui. Lakini tu nakumbuka kuna hiyo siku ilitokea niko nyumbani, naenda kazini, mdogo wangu ndo akaniambia, "Hey, wewe una hiki kitu." Nikamwambia, "Hey, mbona sijajua?" Kwa hiyo inabidi nivae nguo siku ngapi hizo, nguo ambayo haionyeshi hapo, kwa sababu nilikuwa najisikia aibu.
Kwa love bite kidogo ina aibu eh?
Of course, kwa inavyosemekana hivyo.
Lakini Haina aibu. Nini?
Nikiambiwa nayo nimeonekana nayo naona aibu.
Ah.
Yeah.
Sawa. Eti mdada, mambo. Ushakupigwa love bite?
Piga picha, asante sana.
Ulishakwenda nayo sehemu ya watu wenye heshima afu kuna love bite iko hapa. Kwa sehemu husika alafu ndo unastulia oya iko hapa. Imewahi kutokea?
Yeah.
Ilikuwaje siku hiyo?
Sikufanya kitu.
Basi ilikuwa
Ikabaki hivyo hivyo. Ikawa inaonekana.
ilionekana, sikujua kama inaonekana. Kwa baadaye nilienda nikajifunika.
Pole lakini jamani. Umewekwa nyingine? Lini mara mwisho kuwekwa nyingine love bite?
Bado muda mrefu.
Unajua nini kuhusiana na limbwata?
Limbwata kwa kweli, limbwata ni kitendo cha mtu ni kumwekea madawa ili kumvuta kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Ni lidude gani? Nimejua leo kumbe bwana ni limbwata kumwekea mtu madawa bwana. Kwa ni kweli hujanipiga lakini.
Nde sijakupiga. Hapana.
Kabisa haija kutokea.
Haijawahi.
Lakini love bite ni
Haijawahi, sijawahi.
ushakuwekewa.
Sijawahi kuwekewa.
Kwa nini?
Sijawahi tu kuwekewa.
Unapenda upendi?
Sipendi.
Kuwekewa love bite.
Sipendi.
Unadhani kwa nini upende kuwekewa love bite?
Kila mtu na chaguo lake. Kwangu mimi kama mimi sipendi.
Hatutaki kuwekewa love bite. Ukitaka kuomba pesa kwa mpenzi wako, unatumia staili gani labda ili mradi akupe? Yaani manjonjo gani unayoyaanza ili atoe kiuwepesi?
Mimi naendaga tu direct ya kwamba nina shida basi. Kama ukinielewa sawa, kama usiponielewa family life.
Kuna wanawake ambao wenyewe wasipopewa wanakuwa wananuna. Vipi na wewe umo?
Ukiona mtu ananuna kama huna ujue huyo hakupendi.
Usipompa hela akakununia hakupendi. Una mpenzi?
Hapana.
Hauna?
Hapana.
Jamani, hivi wakina dada hawana wapenzi? Mpo wapi wanaume? Shida ni nini? Mbona una, kwa nini uko single?
Eh?
Kwa nini uko single?
Bado.
Bado.
Ya, nimeamua kwa saizi ni tu.
Sasa ndio yako ni lini na wewe tutegemee jamani?
Tuzidi kumuomba Mungu. Ni mipango ya Mungu.
Basi hauna mpenzi, lakini kuna yule mwanaume ambaye anasema kwa vigezo hivi akiwa navyo mimi naishi naye. Vigezo vipi?
Kikubwa tu awe na hofu ya Mungu. Hayo mengine yataingia humo humo.
Akiwa mlevi,
Akiwa mlevi,
akiwa mvuta sigara.
You know.
Sasa ndio useme vigezo vyako. Ukisema hivi hapa hapa hapa,
Kama nilivyosema, kikubwa awe na hofu ya Mungu.
hofu ya Mungu.
Ya, kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kufanyia vitu tofauti.
Basi. Fuata.
Limbwata kwa maana I mean kwa ninavyoelewa kwa jamii ambayo mimi nimekaa, limbwata ni kama mtu anapumbazwa akili. Yaani anakuwa anafanya vitu tofauti na ambavyo alivyo. Yeah.
Ukampenda mwanaume, umempenda kweli kweli na utaki achepuke, utamfanyia?
Limbwata hapana.
Piga limbwata tu kidogo chepuke.
Hapana. Hapana.
Asante.
Ndio maana nasema akiwa na hofu ya Mungu, yaani limbwata haina nafasi. Kwa sababu atakuwa anajitambua na atasimama vizuri kwenye nafasi yake.
Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Una tabasamu mzuri wewe.
Asante.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Hivi unawezekana kweli huna mpenzi? Kweli huna?
Sina.
Unaniongopea?
Mpenzi wangu Yesu.
Mpenzi wako nani?
Yesu.
Jamani, mdada yuko single. Mwanaume aina gani ambaye unamhitaji katika maisha yako?
Anayempenda Yesu.
Mbona hivi inakuwaje?
Sijui ni uchawi something mtu anamwekea mtu ili ampende.
Ili ampende. Basi. Kwa wewe tuseme umempenda kweli mwanaume, unaweza kumwekea limbwata kidogo azidishe upendo, yani asitoke huyo.
Limbwata langu ni Yesu.
Kila kitu Yesu. Mara yako ya mwisho kupigwa love bite ni lini?
Sijui love bite nini.
Jai?
Sijui ni nini.
Hujui ni nini? Hujui love bite kabisa.
Kabisa.
Na hujawahi kupigwa love bite. Shemeji yako mara yako ya kwanza kumjua shemeji ilikuwaje? Alikutambulishaje shemeji?
Shemeji kwanza tulimsikia tu kama rumor kwa sababu yeye Chichi alikuwa yuko anakaa Dodoma, alikuwa anasoma Dodoma. Kwa hiyo sijui alikutana huko, I don't remember. Lakini tulikuwa tunamsikia tu mama shemeji yenu, shemeji yenu, shemeji yenu, shemeji yenu. Kwa hiyo tukaja, mimi nimekuja kumjua siku ya engagement.
Ulipomwona tu ukamwambiaje ndugu yangu hapa?
Nikasema hapa kwanza ungekuwepo siku ya engagement.
We.
Very romantic. Yani it was so nice.
Sasa wewe kwako lini?
Anajua Yesu.
Kama neno moja kwa mpenzi wako na kuangalia sasa hivi.
Mpenzi wangu, nakupenda.
Mpenzi wangu.
Kumbe mpenzi unaye?
Yesu.